Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Watukufu waumini, jana tuliweza kuangazia mwanzo wa kisa cha Ashabul Kahf kwa undani, baada ya Mwenyezi Mungu kuwazungumzia kwa jumla, am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Kisha Mwenyezi Mungu akatueleza kisa cha vijana au kisa wa vijana alipoanza kutusimulia, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq. Na jana tulipoangazia tulieleza ya kwamba ni vijana, umri wao ni vijana na sifa zao kwamba ni waumini, na Allah akawaongezea imani zaidi. Tukaeleza kwamba na daima na abada, ukiangalia wenye kuleta mabadiliko iliyokuwa sawa, mabadiliko iliyokuwa sawa ni vijana, lakini sharti ni kwamba vijana hawa lazima wawe na imani na wawe na subra katika njia ya imani. Kijana hawezi kuleta mabadiliko ikiwa hana imani, na hawezi kuleta mabadiliko ya sawa ikiwa hana subra. Waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina muqinun. Mwenyezi Mungu anapoangazia sifa ya waumini ama viongozi ama watu ambao walioleta mabadiliko, wako na sifa hizi mbili, wako na yaqeen ambaye ni imani ya sawa ya ndani yenye nguvu yenye msingi iliyokuwa sawa, na la pili walikuwa na subra. Bila haya mambo mawili huwezi kuleta mabadiliko yaliyokuwa sawa. Mabadiliko yatakuja, lakini if you want to make a difference, as-sabr wa yaqin tunalu bil imama. Tukaeleza pia mazingara waliokuwa ndani vijana hawa, na walikuwa na challenge mbili. Serikali na dola ilikuwa ni dola ambayo wanapinga Mwenyezi Mungu asiabudiwe peke yake. Kando na hayo pia mujtama, jamii. So you have the community and you have the leadership. Wote walikuwa wamekuja pamoja kuweza kupinga hawa vijana. Na saa zingine waweza kuwa jamii inakupa nguvu, saa zingine serikali inakupa nguvu, lakini kama serikali ya kupiga vita na jamii ya kupiga vita, umebakia peke yako. Na hawa vijana wakajikusanya kivyao, wakatoka katika ile sehemu iliyopo, hiyo mji waliokuwa ndani. Walipofanya hijra au walipoamua kuhama sehemu waliokuwa, wakaenda wakajificha, wakapatikana na mtihani. Mtihani ya kwanza ni mtihani ya hofu, kuwa na hofu kwa sababu yule mfalme amewatuma kuwaua. Hofu ya pili ambayo ilikuwa haipo sasa, lakini ilikuwa ni hofu iliyofungamana na akili na mawazo, ni kwamba okay, after hapa, baada hapa tutaelekea wapi? Na hii ni hofu almustakbal. Na saa zingine hii hofu ya kesho itakuwaje, tukitoka hapa itakuwaje? Saa zingine inaweza kuwa leo wewe uko katika hali nzuri, lakini washindwa kukaa vizuri leo kwa sababu ya wasiwasi ya kesho. Sasa hii hofu pia baada hapa hali itakuwa vipi? Lakini wao walikuwa na makhraj moja, tumdhania Allah kwa uzuri, Allah ataleta faraja, Allah ataleta faraja na rahma yake itatufikia na mambo yote itakuwa mirfaqa, Mwenyezi Mungu atatufanyia sahali wepesi. Na hii ndo hali ya mu'min daima na abada, misukosuko yanapompata hakuna njia kubwa kufarijika kama kumdhania Allah kwa uzuri, kama kumdhania Allah kwa uzuri. Na hii ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwongozo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe aliposema, ana inda husna dhanni abdi bi, ni mimi niko vile mja wangu atakavyoniona. If you think good of me, ukinidhania mimi kwa uzuri, basi nitakupatia mazuri. Hasa wao wakasema sisi tusubiri rahma ya Mwenyezi Mungu na wepesi itoke, iwe itoke katika hali hiyo. Katika mambo ambayo tumekuja kugundua pia katika jana kisa ni kwamba mpaka uweze kusimama dhidi ya wimbi ya fitna lazima uwe na subra na Mwenyezi Mungu aweze kukushikilia vizuri, moyo wako uwe na thabati. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema warabatna ala qulubihim, Mwenyezi Mungu akapatia nguvu nyoyo zao. Na jana tukaangazia kwamba hakuna kiungo bora katika maisha, katika mwili wa mwanadamu kama moyo, kwa sababu moyo wako ukiwa sawa, mengine yatakuwa sawa. Katika mambo ambayo nilisahau kuangazia ni kwamba hao vijana walipojitenga wamekimbia kwa ajili ya dini yao.
Na sunna ya Mwenyezi Mungu ni kwamba siku ukiacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allah atakubadilishia kupe badala iliyokuwa bora zaidi. Na hii ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia masahaba, man taraka shay'an liwajhi llah awadhahu Allahu khairan minhu. Hautaacha jambo ama hautaacha kitu kwa ajili ya Allah. Chukua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu yeyote, haijalishi we nani, haijalishi we ni alim, haijalishi we ni jahil, haijalishi we ni mwanamme, haijalishi we ni mwanamke, man bimaana ayan kan, mtu yeyote, man taraka shay'an, yeyote atakayeacha kitu liwajhi llah, kwa ajili ya kumridhisha Allah, basi matunda itapatikana, awadhahu Allahu khairan minhu, Allah atampatia badala iliyokuwa bora. Allah hakuahidi kukubadilishia ulichokosa, bali Allah yuahidi kukupatia badala ambaye ni bora kuliko kile ulichoacha. Wa ni'ma billah, wa ni'ma billah. Na hakuna mtu ambaye hata kaikuwa ni mwenye kumdhania Allah kwa uzuri akaacha kitu kwa ajili ya Allah, ila Mwenyezi Mungu humpatia badala iliyokuwa bora. Na hii hali ya hii ni kisa, lakini nukta muhimu jana nilisahau kutaja ama sikuweza kutaja kwa sababu ya muda, ni kwamba fikra ya mtu kukimbia kwa ajili ya dini yake ipo pale pale. Yani wewe wakimbia kuhifadhi imani yako, kuhifadhi dini yako, hii wazo, hii fikra, hii funzo ipo, haijaisha na Ashabul Kahf. Na mtu yoyote ambaye amekimbia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kando na Allah kumbadilishia na kumpatia bora zaidi, Allah atamfungulia. Hasa wangapi ambao tunaowajua, wangapi ambao tunaowajua, mimi nawajua na wengi wenu mwawajua, ambao walitoka ng'ambo. Wajua Europe na Amerika walipoanza kulazimisha system education, kusomesha watoto mambo ya LGBTQ na nini, watu wengi walirudi Afrika, wakarudi Somalia, wakarudi kwa sababu wanatafuta mazingira ambayo ni bora. Lakini mazingira ya kidunia kule hali ni bora, masomo kule ni bora, nyumba kule ni bora, barabara ni safi zaidi, amani ipo zaidi, riziki ipo zaidi, hakuna njaa, hakuna ukame. Lakini watu wakaacha, wakaja huku, wengine wakaenda nchi zingine ambazo hali ni duni zaidi, wakakimbia kwa ajili ya kuhifadhi dini yao, au zaidi kuhifadhia watoto wao dini yao. Wangapi ambao walikuja ila Allah aliwapatia badala bora zaidi. Na hii ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a. Yeyote ambaye atakayefanya hijra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ahame, aachane na kila kitu, akamtegemea Mwenyezi Mungu, amwambia wewe enda Afrika, uenda kutafuta nini huko? Kule kuna njaa, kule kuna dhiki. Ukasema wacha mimi niende. Anayefanya uamuzi huo kwa kumtegemea Allah, natija ni nini? Allah atampatia khairi iliyokuwa nyingi sana. Kwa hivyo hii fikra ya mtu kukimbia kwa ajili ya dini yake ni fikra imebakia, ipo na haijaisha na Ashabul Kahf, na ni fikra ambayo bilmunasaba itaendelea kubakia mpaka kiyama kusimama, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. So this idea, the lesson ya kwamba wakimbia kwa ajili ya dini yako ipo, ilikuwa ipo kabla Mtume hajafanya hijra, na ilikuwa ipo miaka 2000 iliyopita, kwa sababu ulama wanasema hawa Ashabul Kahf, visa ama kisa hii ilitokezea kabla Nabillahi Isa alayhi salam. Kwa hivyo ni kisa ilitokezea kabla miaka 2000, na baada ya miaka 600, miaka 600, 700 iliyo baada hapo Ar-Rasul nao wakakimbia kwa ajili ya dini, wakafanya hijra, na watu mpaka sasa wanakimbia nao, na mpaka kiyama saa watu watakuwa ni wenye kukimbia ili kuhifadhi dini yao. Hii ni fikra ipo na itaendelea kuwa mpaka kiyama ipo, kwa ushahidi wa bwana maneno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, yushaku an yakuna khaira mali almuslim ghanamun yatba'u biha shi'ab aljibal wa mawaqi' alqatr yafirru bidinihi min alfitan. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda itawafika wakati Kwamba mali bora ya Muislamu ni yule ambaye anayechunga mbuzi, you become a shepherd. Na mbuzi hawa huwaleti katika mji ama kijiji ama katika city au village, waenda kukaa nao na mbuzi hawa katika majabali, na kule katika majabali watafuta sehemu ambapo kuna manyasi na sehemu wasikia sehemu fulani mvua imenyesha, waenda kukimbia mbio wapeleka mbuzi wako kule na makondoo. Kwa nini mtu kwenda kuishi katika majabali? Asema sallallahu alaihi wasallam, yafirru bidinihi min alfitan, akimbia na dini yake kwa ajili ya fitan. Akienda mjini fitna itampata. Kwa hivyo afadhali akae katika sehemu ya mbali, sehemu ambayo hakuna fitna. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atupatia funzo ya kwamba funzo na darsa tunayopata kutoka kisa cha Ashabul Kahf ni kwamba watu wanatakana wakimbie fitna kuhifadhi dini yao. Ilikuwepo kabla Nabillahi Isa zama za Banu Israil, na ilikuwepo zama za masahaba, na hivi sasa wako watu wanarudi kutoka Europe na Amerika na wapi, na itakuwepo mpaka kiyama isimame. Kwa nini hii fikra ipo? Kwa sababu Allah amejalia ya kwamba hakuna kitu cha thamani katika maisha ya mwanadamu kama imani yako na dini yako. Everything else is replaceable except your iman, except your deen. Kila kitu waweza kuleta badala, waweza kupata ta'widh, badala iliyokuwa bora zaidi, isipokuwa dini yako, isipokuwa imani yako. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutueleza kwamba hawa vijana walikimbia, ulama wakatufafanulia ilikuwaje mpaka wakakimbia, tuliangazia katika darsa ya jana. Wakaingia pangoni. Allah atueleza hali yao ilikuwaje. Wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahf, wakaingia katika pango. Yanshur lakum rabbukum min rahmati, wakingojea rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, na wakisema wayuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, na kwamba tuwasubiri Mwenyezi Mungu alete wepesi, alete sahali, afanye mambo yawe rahisi. Na tukasema Mwenyezi Mungu akawaletea wepesi na usahali, Mwenyezi Mungu akapatia usingizi mwanzo walale, ile hofu na stress ifanye nini? Ipotee. Hasa Allah atueleza hali ilikuwaje kwa muda miaka 300 walilala. Allah asema, atueleza hali ya jua, Allah atueleza hali ya mbwa aliyokuwa nayo, Allah atueleza hali ya usingizi waliokuwa ndani. Allah atueleza hali ya wao mtu anapowaona. Akija mtu ama akija mnyama ama akija akiwaona yule mnyama yuogopa, hawezi kuwala, yuakimbia. So Allah subhanahu wa ta'ala alipoweka vijana hawa katika hali ya usingizi mzito, aliwahifadhi kwa njia nne. Na hii ni katika yanshur lakum rabbukum min rahmati, ni katika rahma za Allah. Allah asema watara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhata shimal. Allah asema, atueleza juu ya jua, ile pango namna ilivyokuwa ni kwamba mdomo wake, yani entrance, sehemu ya kuingilia ilikuwa imeelekea north. Sasa mimi hivi naelekea south, huku ndo north. Sasa ukielekea north, jua latoka upande wa kushoto, this side is east. Kwa hivyo tuseme mimi naelekea north, sawa? So ikiwa naelekea north, jua latoka from east to west, sio? So ikiwa hivi ndo north, jua inatoka upande wa east. Allah akajalia mdomo mwanzo, akaeka jua yatoka upande wa kushoto, na jua ikiwa yatoka upande wa kushoto ilinawapata upande wa opposite, na ikiwa yatoka upande wa kulia yawapata upande opposite kivili. Allah asema watara shamsa, na unaliona jua, idha tala'at, pindi linapochomoza linapita mbali na pango. Bimaana ile pango mdomo wake entrance haikuwa juu, haikuwa upande wa kushoto jua inapiga directly, wala haikuwa kwa juu, wala haikuwa upande huku jua linapozama linapiga directly. Ilikuwa opposite kabisa, upande mwingine kwa mbele.
Allah sema watara shamsa idha tala'at, na pindi unapoliona jua linapochomoza au linapopanda, asema linapita mbali na pango yao kwa upande wa kulia. Wa idha gharabat, na linapokuwa lenye kushuka linawakata upande wa kushoto. Kwa hivyo kila saa jua inapiga opposite ya pango. Hasa ulama wakasema wa idha gharabat taqriduhum dhata shimali wa hum fi fajwatin min, na wamo katika uwazi ndani yake humo. Kwa hivyo jua haliwapigi directly, lakini Allah amejalia jua linapatikana mwangaza wa mchana, si mahali ambapo ni giza. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba japokuwa jua haliwapigi directly, lakini wananufaika na jua, kwa sababu jua huja na manfaa. Katika manfaa jua huja nayo ni kwamba, manufaa jua huja nayo ni kwamba huleta mwangaza. Kwa hivyo kule haikuwa ni sehemu ambapo pagiza. Ingekuwa ni sehemu pagiza, wanyama ambao wanaokimbia giza wangejificha pale mchana, lakini kwa sababu kuna mwangaza inaingia kule ndani, wale wanyama ambao wanaokimbia giza hawezi kujificha huko kwa sababu ni kama mchana kule ndani. Kwa hivyo ile mwangaza kupatikana kutoka jua ikawa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwalinda wanyama wa pori, hawaji kujificha kule ndani. Hilo la kwanza. La pili katika manufaa ya jua ni kwamba jua likiwa lenye kupiga sehemu, harufu hubadilika, haibaki harufu mbaya. Harufu mbaya haibaki. Ndio maana kama sehemu kuna giza, kuna harufu, waambie mfungua upepo ingie na jua ifanye nini? Ipige. La samahallah, zamani tukiwa wadogo tuona watoto, mtoto akijikojolea kitandani, lile godoro hufanywa nini? Pelekwa nje kwa sababu mbili, kwa sababu ya hewa na kwa sababu ya jua. Hasa Allah akawahifadhi jua liwapate, mwangaza ipatikane na hewa ibadilike na pia joto lipate kuingia. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rahma zake asema jua hilo, asema tazawaru an kafim dhata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhata shimal, linapiga lile pango kwa upande wa kulia na upande wa kushoto, lakini halipigi katika sehemu inayoingia. Kwa nini? Kwa sababu jua lingewapiga, lingewakausha, kama vile mti inavyopigwa mimea, ikipigwa na jua kila saa mimea inafanya nini? Inakauka. Sasa kwa rahma za Mwenyezi Mungu hakujalia jua liwapige moja kwa moja, na hii ni katika rahma za Allah, waliweza kunufaika kutokana na jua bila ya wao kupata tabu kutokana na jua. Are you seeing how Allah plans beautifully? Subhanaka ya Ilahi, subhanaka ya Ilahi. Vile Allah alivyopanga, wanufaika na jua na jua haliwezi kuwadhuru, kwa sababu jua lingewapiga moja kwa moja, basi lile jua lingewakausha. Ukitaka kujua kwamba jua la kausha, wewe chukua tomato, siku ya jua ilikuwa kali, weka nje, kisha rudia hiyo tomato, utaona ile tomato imefanya nini? Limenywea. Kadhalika wanadamu, Ashabul Kahf, jua lingewapiga moja kwa moja lingewakausha. Njia ya pili Allah aliwahifadhi ni kwamba, na Mwenyezi Mungu asema dhalika min ayati llah, na hizo ni katika ishara ya uweza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi cha kuwa jua haikuweza kuwadhuru, bali waliweza kunufaika na jua ili hali wamelala kwa muda miaka 300, kwamba hawajakauka. Ni katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu asema man yahdillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Na Mwenyezi Mungu ambaye anayemuongoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye ndiye aliyeongoka. Ambaye ameongozwa na Allah, basi huyo ameongoka. Wa man yudlil, na Mwenyezi Mungu yule ambaye anamwachia apotee, falan tajida lahu waliyan murshida, basi hutampatia mlizi mwenye kumuongoza kando na Allah. Na aya hii Ar-Rasul aliifahamu vizuri, kwa sababu aliambiwa na Mwenyezi Mungu, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Huwezi kumuongoza unayetaka, Mpaka Allah atake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Allah, eti kwa sababu wampenda ammi yako ndo wafikiri ataongoka? Si muongozi mtu eti kwa sababu wampenda. La, Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza unayempenda, lakini uongozi wa sawa iko katika mkono wa Mwenyezi Mungu, walakin Allah yahdi man yasha. Hapa funzo kubwa tunayopata ni kwamba katika hii aya, mwanadamu waweza kumfanyia da'wa ukamfanyia bidii, lakini huwezi kumwongoza, kwa sababu uongofu na hidaya yatoka kwa Allah peke yake. Na kama hidaya watu wangeweza kununua, tungenunua. Wangapi ambao tuwajua watu wetu, marafiki zetu, jamii wamepotea. Ingekuwa hidaya tuweza kununua kwa pesa, tungenunua tuwapatie hidaya. Lakini hidaya iko katika mkono wa Allah peke yake. Bali Allah asema, waman yudlil, na yule ambaye atakayeachwa na Mwenyezi Mungu apotee, falan tajida lahu waliyan murshida, basi hutampatia mlizi mwingine wa kumuongoza kando na Allah. Hana mwingine wa kumuongoza. Na hii ni jambo ambalo latakana tulifahamu. Kwa hivyo funzo kubwa hapa ni kwamba hidayah iko katika mkono wa Mwenyezi Mungu. La pili, ikiwa siku Allah amekupa hidayah, shikamana nayo, kwa sababu siku Allah akikupokonya hakuna mtu aweza kukurudishia. Jambo la tatu ni kwamba ikiwa mtu umemfanyia bidii aongoke, awe ni mzazi, ni rafiki, ni jamaa yako, kama hakuongoka haiko kwa mkono wako. Wewe chukua mwongozo aliopewa mtume wetu na Allah Jalla Jalalu. Amepewa mwongozo gani? Lasta alaihim bimusaitir wama alaika illa albalagh. Wewe ni kufikisha, wewe ni kufikisha. Lasta alaihim bimusaitir, hauna nguvu juu ya mtu. Hidaya kama vile chakula mtoto mdogo unavyomlazimisha ale na nguvu, ama akiwa ni mgonjwa ukatia na pipe kwa pua ukamlazimisha mgonjwa ale, ama ukatia mgonjwa ukamtia IV, ukamtia maji kwa mishipa. Hii si kama chakula. Hidaya ni mpaka Allah atoe ruhusa. Kwa hivyo wewe moyo wako uwe baridi na utulie. Have you done your part? Yes. Bas. Jambo la mwisho nataka kusisitiza ni kwamba kama kweli una mtu ataka aongoke, hakuna kitu kubwa kama dua. Kweli utamfanyia muamala mzuri, umpatie zawadi, umfanyie ikram, umuoneshe mazuri, lakini hakuna ufunguo mkubwa kama hidaya, kama dua. Hakuna ufunguo mkubwa wa hidaya, uongofu kama dua. Na hii twajua kupitia maisha ya Mtume na maisha ya masahaba. Ama maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aambiwa ya ayuhal muzammil qumil layl, ewe uliojifunika enuka uswali, enuka uswali, muombe Allah, amka tahajjud, muombe Allah afungue nyoyo za watu, kwa sababu asubuhi ya ayuhal mudaththir qum faandhir, huku qumil layl, amka usiku uswali, huku qum faandhir, amka uende ukalingania watu. Ulama wakasema haiwezekani kwamba wataka mtu abadilike na wamfanyia da'wa na huku haumwombei. This thing must go together. Huku wamwombea usiku na huku wafanya nini? Wafanya bidii mchana. Haya mawili yakipatikana, baada ya hapo asipoongoka, wewe haulaumiwi, haulaumiwi. Ama masahaba, visa ni vingi, lakini nitataja kisa kimoja. Katika masahaba ambao walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sana ni Abi Huraira radhiyallahu anhu arda. Na Abi Huraira alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina siku moja, akawa yualia kwa uchungu, yualia kwa uchungu. Rasul amwona Abu Huraira hali yake si ya kawaida na ana huzuni hali ya juu. Rasul akamfuata akamwambia, Abu Huraira, una nini?
Ambia Rasulullah, mimi na mamangu, fa asma'atni fika, akanifanya nisikie mambo juu yako ambayo si mazuri. Nimesikia akikutukana, akikutaja kwa huyu Muhammad, huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha. Na mimi najua ya Rasulullah, mamangu akifa katika hali hii, yeye ni mtu wa motoni. Basi Ar-Rasul akamwambia usiogope. Ar-Rasul akanyanyua mkono akasema, ya Rab, Allahumma hdi ummi Abi Huraira, ya Rabbi muongoze mamake Abi Huraira, muongoze ya Rab, muongoze mamake Abi Huraira. Akarudi Abi Huraira radhiallahu anhu, akifika nyumbani mamake amwambia, nani ya Abu Huraira? Usiingie, mimi naoga, mimi naoga, usiingie. Akamwambia niletee ile nguo fulani. Akaenda akachukua ile nguo akavaa baada ya kuoga, akatoka akamwambia Abu Huraira, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hapo Abu Huraira hakuamini. Abu Huraira akaanza kulia. Akarudi kwa Mtume, Rasul akamwambia mabika, akamwambia la, si kilio cha kwanza, hii ni tofauti, ni kilio cha furaha. Allah amemjalia mamangu ameongoka. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwombea Abu Huraira na akamwombea tena mamake mara ya pili. Visa ni vingi. Rasul sallallahu alaihi wasallam amtuma sahabi moja Abu Tufail ad-Dawsi, ni sahabi ambaye alisilimu Makka, akakubali Uislamu. Ar-Rasul akamtuma akamwambia nenda kwa watu wako, akawafanya da'wa muda for years, hata mtu mmoja hakuongoka. Mwisho akaja, akija amempata Mtume yuko Madina sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi nimeenda nimefanya da'wa miaka mingi, wale Daus hawakubali, hawabadiliki, vichwa ngumu, muombe Allah waangamize. Ar-Rasul akanyanyua mkono akasema, ya Rab, Allahumma hdi Daus wa'ti bihim, Allahumma hdi Daus wa'ti bihim, ya Rab, wajalie Daus, kabila ya Daus isilimu na walete mji wa Madina. Kabila nzima wakaja Madina. Miongoni mwa watu waliosilimu ni Abi Huraira kutoka kabila Daus, na jina Abi Huraira jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi. Hakadha. Hasa huna nguvu juu ya mtu katika da'wa, hauwezi kubadilisha mtu. Wallahi hidayah ingekuwa ni kununua kwa pesa, wallahi tungenunua, tungejinunulia sisi na tungenunulia watu wetu, lakini hidayah ni kwa mkono wa Allah peke yake. Na kama Allah amekupa hidayah, shikilia. Kama Allah amekuongoza, shikilia, usiachilie. Don't take it for granted. Na kama mtu hajapata, muombee, kwa sababu hii ni kazi ambayo Allah amejalia ni yake peke yake. Hidayah Allah amesema hii ni yangu peke yangu, hata we Muhammad hauna, hauna, mi peke yangu ndo natoa, we ni sababu na kuomba dua. Hiyo ndo maana aya waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Kwa hivyo hawa vijana Allah ndo amewaongoza, na ile jamii Allah ndo amewapoteza. Na mtu ikiwa ameongoka ni kwa fadla ya Allah, na mtu kama amepotea ni kwa uadilifu wa Allah. Allah ameona wewe hustahiki nikupe hidayah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwadilifu na ni mwingi wa hikma. Mwenyezi Mungu hafundishwi kazi yake. Ikiwa amemkataza mtu hidayah ni kwa hikma na kwa uadilifu. Allah is just. Akikukataza kitu ajua kwa nini amekukataza, ajua why you don't deserve it, kwa nini hustahiki kuwa nayo. Kisha Allah asema watahsabuhum ayqadan wa hum ruqud. Njia ya pili ambayo Allah aliwahifadhi ni kwamba, na unawadhani vijana hawa wako macho ili hali wamelala. Vipi? Macho yao walikuwa yako wazi, lakini walikuwa wamelala ili hali macho yako wazi. Wengine huenda ikawa ni uzito, lakini nitapatia vipi mtu atalala kama macho iko wazi? Tumeona medical cases, watu wagonjwa, ukitaka uende ICU, wangapi umeona wako katika ICU ili hali akili haipo, sio? Utaona wamefungiwa macho, wamewekewa pamba na sellotape, wamewekewa pamba na sellotape. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu hawezi kufunga macho, macho yake haifungiki. Kwa hivyo wanachukua jicho hii wanaifanya hivi na wanaika na sellotape.
Hii wanaichukua wanaiweka hapa juu na wanaiweka na selot. Kwa nini macho iko wazi na iko hivi? Kwa nini madaktari waliokuwa katika ICU na manurses wanafanya hivyo? Ili na saa zingine wanatia maji ili macho isikauke. Lakini Allah aliwajalia vijana hawa, asema watahsabuhum aiqadhan, na utaona na unawadhani vijana hawa wako macho au wako katika hali hawana usingizi. Wahum ruqud, ili hali wao wako katika usingizi uliokuwa mzito sana. Hii ni katika njia ambayo Allah aliwahifadhi, kwamba hata akija mtu akiwa peke yake ama akija mnyama aone kwamba hawa wamelala, basi yule mnyama atakuwa na tamaa. Akija simba atakuwa na tamaa, lakini watu wako macho, mtu ataogopa, atasema hawa watu wako macho. Ni katika njia ambayo Allah aliwahifadhi. Njia ya tatu ambayo Allah aliwahifadhi, wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal. Allah sema na tukawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto wanapogaragara usingizini, ukidhani kwamba wako macho, lakini walikuwa wamelala. Na Allah asema tuliwageuza right na left. Ulama wakasema hii ni njia ya tatu Allah aliwahifadhi Ashabul Kahf, akiwageuza upande wa kulia mara wakigeuza upande wa kushoto, ili uzito wa mwili mwao usiegemee upande mmoja na ikashikana na ardhi, kwa sababu baada ya muda ardhi itaanza kula mwili wao. Na tukataja jana mfano mkubwa ni kwamba mtu anapokufa maiti, ukimuingiza kaburini, baada ya muda ile nyama huliwa na mchanga. Au mfano wa sasa ni kwamba mtu akiwa mgonjwa, akiwa paralyzed, akikaa juu ya kitanda muda mrefu bila kugeuzwa, basi ataanza kupata vidonda hapa chini, ataanza kupata vidonda. Sasa ili mgonjwa awe sawa, mara mtamweka upande wa kulia, mtu akiwa paralyzed. Mwenyezi Mungu awape shifa wote waliokuwa wagonjwa, na sisi Allah tulinde na maradhi haya. Watu waliopigwa na baridi lazima ageuzwe upande wa kulia, lazima ageuzwe upande wa kushoto, hata kama yuaumia saa zingine ni kwa maslaha ya mgonjwa, kwa sababu akiwa mgonjwa akipata vidonda italika. Sasa Allah asema wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal, tukawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Wa kalbuhum basitun dhira'ihi bilwasit, na mbwa wao akawa amenyosha mikono yake hivi, yuko attentive. Hasa huyu mbwa ametoka wapi? Ulama wa tafsiri miongoni mwa Imam Ibn Kathir asema katika vijana ambao waliosilimu alikuwa ni mpishi wa yule mfalme, the cook. Na huyu mpishi alikuwa na mbwa wake, alikuwa na mbwa wake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwamba hawa vijana miongoni mwa watu ambao, miongoni mwa viumbe ambao alikuwa naye alikuwa ni kiumbe mmoja peke yake, ni mbwa. Sasa hawa vijana walipoanza kupata usingizi, yule mbwa akawa yuwalinda, akienda kwa mlango akirudi, akienda kwa mlango pale akirudi. Na Allah akajalia huyu mbwa naye akapata usingizi, lakini namna alivyolala hakulala ili hali ameweka kishingo chini, amelala ili hali mikono yake miwili yako mbele, bimaana yuko attentive, kitu chochote kitokezea yaruka mara moja. Allah akajalia pia mbwa huyo akapata usingizi kwa muda miaka 300 pamoja na vijana hao. Kisha Mwenyezi Mungu asema law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. Hii ni njia ya nne ambayo Allah aliwahifadhi. Allah asema kama ungewaona vijana hao na ungekuwa nao, ungepata fursa, ungewakimbia kwa sababu ya hofu iliyokuwa juu yao. Hofu gani? Allah saa zingine hufanya maadui wa kuogope. Saa zingine Mwenyezi Mungu hutia hofu ya adui yako dhidi yako bila ya kumkosea. Na hivi ndio ilivyokuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa ni mwenye kukutana na adui, adui akimwogopa Allah yutia hofu katika moyo wake. Na hii si hasa kwa mitume wala si hasa kwa ashabul kahf, hata waumini. Allah akizungumza juu ya makafiri asema wanulqi fi qulubihim ar-ru'b.
Allah asema tutatia hofu katika nyoyo zao. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema pindi nyinyi mkiwa ni wenye kuingia katika dunia, mkaingia mzima mzima, basi Allah subhanahu wa ta'ala atajalia maadui wawashinde nguvu. Na sababu ya kushinda nguvu ni maradhi inayojulikana kama wahan. Wahan ni nini? Kwamba nyinyi mmependa dunia mkachukia mauti, na juu yenu na juu ya hayo Allah akaondosha hofu ya maadui dhidi ya waumini. Hawaogopi tena adui na kafiri, hawaogopi. Siku ikifika hivyo, Allah atawajalia mutakuwa ni wenye kudhalilika. Siku gani hiyo? Siku maadui wakiwa hawawaogopi wala hawawaheshimu. Hasa hii ni katika silaha ambayo Allah huwatumia kuwalinda waja wake wema. Vipi Allah huwalinda waja wake wema? Ni kwamba mtu yeyote anayetaka kukudhuru, basi yule mtu Allah atamtia hofu ashindwe kukudhuru. Na hii ni katika karama ya auliya illah. Hii ni katika karama Mwenyezi Mungu wapatia waja wake waumini. Akitajiwa tu jina lako ya kuogopa. Kwa nini? Hajui kwa nini ya kuogopa. Wewe wamshinda nguvu, wamshinda mali, wamshinda silaha, lakini bado ya kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu Allah ametia hofu yao ndani ya hofu ya kukuogopa wewe ndani ya nyoyo zao. Hasa Allah asema wala mulita minhum ru'ba, na ili hali ungekuwa ungewaona ungejazwa hofu, yani wewe mwenyewe ungewaogopa hata hukutaka kuwakaribia. Kumaanisha huenda wanyama waliingia, huenda wanadamu waliingia, huenda viumbe waliingia, lakini wakifika pale wanaona hawa wako macho, wanamuona yule mbwa namna alivyokuwa attentive, na juu yake zaidi ya hapo Allah amejalia yeyote anakuja kuona yuogopa, yuarudi. Na hii ni katika karama Mwenyezi Mungu amewajalia waja wake waumini wako nayo. Pindi ukimchagua Allah, pindi ukimweka Allah mbele, Allah atakutetea. Na katika njia Allah kukutetea kama alivyosema, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, Mwenyezi Mungu yawatetea waumini. Katika njia Allah huwatetea waumini ni kwamba wale ambao wanawapangia njama kuwadhuru wanawaogopa. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutia hofu. Katika hali kama hiyo, na hii ndo njia nne ambayo Allah ametumia kwa hifadhi kulingana na Qur'ani, labda kuna zaidi. Mwanzo ni jua na upepo na mbwa kukaa pale na Mwenyezi Mungu kuwageuza geuza, na la mwisho ni kwamba yeyote anayekuja kutaka kuangalia yupata kuogopa, yeye mwenyewe yakimbia. Allah asema katika hali kama hivyo wamekaa miaka 309, 309 years wamekaa katika hali hiyo. Kisha Allah asema wakadhalika ba'athnahum, hapo tukawa ni wenye kuamsha, wakawa wako katika hali hiyo wamefufuliwa. Ba'athnahum bimaana tuliwafufua, bimaana wameamka kutoka usingizi. Kwa nini Allah asema tumewafufua? Kwa sababu mauti, kwa sababu usingizi ni aina ya mauti. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ameita an-naum al-maut as-sughra, usingizi ni mauti iliyokuwa ndogo. Madamu hali ni hiyo, Allah asema tukawafufua, na ndio maana tukiamka twasema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana, baada sisi kufa. Hasa Allah asema tumewafufua. Hasa kufufuliwa hapa ni kwamba wamefufuliwa kama utakavyofufuliwa siku ya Kiyama? La, kufufuliwa hapa ni kufufuliwa ni kama kuamka kutoka usingizi, kama vile tunavyoamka sisi kutoka usingizi. Asema wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, basi namna hivyo katika hali kama hiyo tuliwafufua na tukawainua kutoka usingizi ili waulizane. Wakaanza kuulizana. Qala qailun minhum, akasema msemaji kati yao, kam labithtum, kwani mmekaa muda gani? Qalu, wakawa ni wenye kujibizana. Qalu labithna yawman au ba'dha yawm, akasema basi muda wa siku ama baadhi ya siku. Kwa nini walisema hivyo? Kwa sababu ulama wanasema vijana hawa walilala asubuhi kana kwamba walikuwa wako katika safari usiku mzima, hofu, wakapata pango, wakakaa ndani. Usingizi ulipowapata ilikuwa ni mwanzo wa asubuhi.
na kuamka ikawa ni jioni mida kama hizi, wakati jua linapozama. Wakawa wakiangalia, unaona jua lazama, wakasema kwani tulilala muda gani? Hasa wao wakawa ni wenye kujibizana, yauman au ba'dha yawm, tumekaa siku moja au sehemu ya siku, maybe part of the day, kwa sababu hawaamini mtu aweza kulala 24 hours siku nzima, na mtu aweza kulala siku nzima kwa ajili ya uchovu. Naam, watu waweza kulala kwa uchovu. Wangapi tumeona wakienda haji, wakipiga mguu, wakimetoka Arafa wakaenda, wakitoka Arafa wakarusha mawe Jamarat, wakipita Jamarat wakasema wacha tufanye tawafu, wakafanya tawafu al-ifadha, baada hapo wakafanya sa'i. Mtu akasema wacha nijilaze kidogo hotelini, akiamka the next day. Wangapi tumeona haji? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza mmoja wetu anapolala nyumba asilale peke yake, lazima uwe na mtu, lazima uwe na mtu ili swala isikupite, ama ili ikitokezea maafa una mwenzako, moto, balaa nyingine ikionekana, kuna mwenzako, maji, mvua imeingia, una mwenzako. Sasa madamu hali ni kama hiyo, qalu labithna yawman au ba'da yawm, qalu rabbukum a'lamu bima labithtum, wakasema Allah ndio yajua zaidi tumekaa muda gani, lakini muhimu si usingizi, tuna njaa, hebu mtu mmoja aende akatuchukulie chakula. Hii muhimu si tumelala muda gani, sasa tusikia njaa, twahisi njaa. Qalu labithna yawman au ba'da yawm, qalu rabbukum a'lam bima labithtum, kwa hakika Allah ndio yajua mmoja sisi tumelala muda gani. Fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina, mmoja wenu achukue hizi fedha hizi senti aende katika mji Madina. Falyanzur ayuha azka ta'aman, aende akatuchakulie chakula kilichokuwa, chakula kipi kitakachotufaa kilichokuwa kizuri atuletee, mmoja wetu aende akachukue. Lakini akienda pale, waliyatalattaf, na afanye awe busara na awe chonjo, wala yush'iranna bikum ahada, na asiwe mtu yoyote nipate kuwajua ama mkajulikana. Fanyeni busara taratibu. Hii neno waliyatalattaf, nataka nisimame niwapatie faida mbili. Waliyatalattaf ndo kalima, ndio neno yenye kugawanya Qur'ani nusu kwa nusu. So ukitaka kujua Qur'ani katikati ni wapi haswa, ni hii neno waliyatalattaf. It's the middle part of Quran, imegawanya Qur'ani nusu kwa nusu. Waliyatalattaf, faida nyingine ni kwamba ulama wanatupa mwelekeo, ni kwamba ili ufanikiwe usitangaze mambo yako. Waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada, fanya busara na watu wasihisi yale unayoyafanya. Sababu kubwa ya watu kushindwa kufanikiwa ni kutangaza mambo yao, na mwanadamu anapokuwa ni mwingi wa kutangaza mambo yake, basi ndo mambo yake hayazidi kutengenezeka, yazidi kuharibika. Na hii ndo mwongozo wa Qur'ani na huu ndo mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu yote anayetaka kufanikiwa, asema sallallahu alaihi wasallam, ista'inu umurakum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tengenezeni mambo yenu ili mufanikiwe kwa kuyaficha. Kwa hakika ista'inu umurakum bilkitman, kwa kuyaficha, si kutangaza. Na kwa bahati mbaya tuko katika ulimwengu wa kutangaza kupitia social media. Fulani ampata khairi, lazima ike kwa social media. Engagement, ampata msichana amepata pete, sijui ama ni engagement ama ni harusi, lazima ike kwa social media. Fulani ampata kazi, social media. Amevaa nguo nzuri, suti, apiga picha, social media. Maal asaf, mpaka wengine inaingia mambo ya haramu. Msichana ametenda saluni, ametengeneza nywele, amepaka hina, hasikii raha mpaka atangaze neema zake. Ingine ni munkar. Hasa vipi wewe watarajia kufanikiwa katika mambo yako na waenda kinyume na Qur'ani na waenda kinyume na mwongozo wa Mtume? Ama Qur'an, waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada, fanyeni kwa busara, kwa kuficha na mtu asijue mambo yako.
Kwa sunna, mwongozo wa Mtume, istainu umurakum bilkitman, nyinyi fanyeni mambo yenu kwa kuyaficha. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kwa kila neema ambaye Allah amekupa kuna mtu ambaye hana yo kufanyia uhasidi. Kulla dhi ni'ma, kila neema ambaye Allah amekupa kuna mtu ambaye hana, na katika wale ambao hawana hizo neema kuna mwingine ya kufanyia uhasidi kwa hiyo neema. Subhanak, ndo wanadamu walivyo. Kwa fikiri Mwenyezi Mungu akituambia katika Qur'ani, wa min sharri hasidin idha hasad, imekuja bure. Angalia Mwenyezi Mungu atufundisha tuombe Allah atulinde. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allah aliyetuumba yatuambia muombeni, niombeni mimi niwalinde kutokana na wenye kuwafanyia uhasidi, kwa sababu we hujui, wako wengi, lakini haikupatii fursa ya kudhania watu kwa ubaya. Fulani yanifanyia uhasidi, fulani kadha. No, hujui. Hii ni ilmu al-ghaib, hujui nani ya kufanyia uhasidi. Hii ni ilmu al-ghaib, wala isikupatie maradhi ya wasiwasi, hasad hasad hasad, wala haikupatii hivyo, la. Lakini lazima uwe attentive, lazima uwe chonjo, ujue ya kwamba wewe kufanikiwa mambo yako ficha. Kwa nini waficha? Kwa sababu ili ufanikiwe. Waliyatalattaf wala yushiranna bikum ahada. Kwa nini wafiche? Kwa nini vijana hawa wanapoenda kununua chakula wajifiche? Sababu ni kwamba innahum in yadhharu alaykum yarjumukum au yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada. Kwa sababu innahum in yadhharukum, kwani wao wakiwajua mulipo na mmoja wenu akishikwa, basi ni mawili, hakuna ya tatu. La kwanza watawaua, watawalazimisha, watawaamrisha murudi katika dini yao. Mukikataa hakuna suluhisho, yarjumukum, watawapiga mawe mpaka wawaue. Au yuidukum, ama nyinyi you give in, mujisalimishe, museme sawa, tumerudi kuabudu masanamu, kwa sababu hakuna hali ya tatu. Ima wewe usimame pale ulipo, ukisimama hapo hautaweza kuvumilia, watakupiga mpaka wakuue. Jambo la pili, ima nyinyi mubadilike, museme sawa, tumesubmit, tumesarenda, tumejisalimisha, basi kilichobakia ni kwamba nyinyi walan tuflihu idhan abada, au yuidukum fi millatihim, watawarudisha katika mila yao, katika dini yao. Kisha baada hapo mukirudi nyinyi huko, walan tuflihu idhan abada, hamutawahi kufanikiwa mukiingia katika ushirikina. Mmeepukana na maumivu, mmeepukana na uchungu, hamujapigwa kwa mawe, mumerudi katika mila yao, lakini ni hapa duniani, lakini hamufanikiwi baada ya hapo abada. Kwa nini? Kwa sababu anayekufa katika njia ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu hafanikiwi, hafanikiwi. Khairi aliyofanya Mwenyezi Mungu hakubali. Ameswali, amefunga, ametoa sadaka, ameenda haji, khairi aliyofanya Allah hakubali. La pili, hasamehewi dhambi ya ushirikina. La tatu, hatolewi ndani ya moto wa Jahannam, akiingizwa yubakia huko huko pamoja na Firaun na Haman na Abu Jahl na mfano wake. Yote kwa ushahidi wa Qur'an. Anayekufa katika hali ya ushirikina, walan tuflihu idhan abada. Hali hizi tatu. Ya kwanza, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud wa kun min ashakirin. La kwanza ni kwamba everything you've done, kila kitu ulichokifanya, hakuna kitu Allah yukubali. Ya akhi, tumefunga leo Ramadhan. Naam, umefunga, umefanya ushirikina, ukafa katika hali hiyo bila kumtubia, walan tuflihu idhan abada. Tayib, tusamehewe basi. Hausamehewi. Dhambi yote Allah yuwasamehe isipokuwa ushirikina. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Okay, huyu mtu mwisho wake ni wapi? Allah ashasema Waman yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu annar. Sasa mmefahamu vijana wanaposema walan tuflihu idhan abada innahum in yadhharukum, hawa vijana wakiwa ni wenye nyinyi ikiwa mkipata kujulikana, innahum in yadhharu alaykum yarjumukum au yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada. Two things, wakiwajua, wakiwashika, you have no options. Imma mukuwe na msimamo wenu, basi watawapiga mawe mpaka waue, au jambo la pili, nyinyi ndo murudi nyuma, murudi katika ushirikina, na mukirudi katika mila yao, walan tuflihu idhan abada. Vijana wakatoka, mmoja akapewa pesa, akamwambia haya, nenda, tutajua kesho, sio? Sio? Mwenyezi Mungu atukutanishe janna inshallah. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.